E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Maimartha bwana ameweza kutoa hapa habari nzito kweli kweli. Maimartha anadai kwamba siku ya jana Wema Sepetu alikuwa akifanya baby shower. Alikuwa akifanya baby shower pale nyumbani kwake yeye pamoja na marafiki zake wa karibu. Unaona bwana, baby shower pale nyumbani kwake yeye pamoja na marafiki zake wa karibu. Anasema jana ilikuwa baby shower ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Unaona bwana, ilikuwa ikifanyika kwa siri kubwa sana. Taarifa zaidi zinakuja, mambo kwa ushahidi. Kwamba bwana baby shower ilikuwepo, lakini ilikuwa inafanyika kwa siri, kwa usiri mkubwa sana. Inawezekana video hakuna kuchukua, mtu kuingia pale, unaacha simu getini na vitu kama hivyo. Mambo kwa usiri mkubwa. So hapa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kikubwa Maimartha, kwako tunapata kile tunacho tamani kusikia. Mashallah. Huyu akaja akasema umbea tunakusumbua wewe. Haya. Huyu anasema if it was private, kwa nini sasa wewe unaifanya kuwa public? Huyu akaja akasema imagine jamani, yani kuna watu hapo kuumiza tu watu na kupoteza furaha za wengine aisee. Angetaka hadharani angefanya hadharani, lakini amechagua privacy over publicity. Lakini waja sasa aisee. Huyu anasema kwamba yani da inaumiza sana aisee, lakini si unajua tena umbea, umbea manake ndo hiyo. Huyu akaja akasema dawa na kera sana, husida huanza hivi. Anasema destroying someone's privacy just for likes. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa, hata kama ndo umbea jamani, angeposti baadaye. Huyu anasema kwamba ndo maana halisi ya udaku sasa, we unavyodhani atakuwa amealikwa au ni upaparazi wake tu. Huyu anasema tupo kwanza na diva huyo atupishe kwanza, amesha expire. Huyu akaja akasema dokta alituambia kutokana na surgery ya Wema Sepetu tumbo haliwezi kukuza kiumbe, hivyo kabebewa mimba na mwanamke mwingine, ila yeye kaweka lile litumbo. Basi wanawake wenzangu, kabla hujaongeza hipsi, basi jifunze kuhusu madhara ya surgery hiyo. Anasema dokta alituambia kutokana na surgery ya Wema Sepetu tumbo haliwezi kukuza kiumbe, hivyo kabebewa mimba na mwanamke mwingine, ila yeye kaweka lile litumbo basi kwamba kaweka lile litumbo basi tu. Anasema wanawake wenzangu, kabla hujaongeza hipsi basi jifunze kuhusu madhara ya surgery hiyo. Yeye anasema dokta gani huyo aliyekupa uthibitisho kwamba dokta gani huyo na alikupa uthibitisho gani juu ya hilo ambalo unaliongea? Dokta ni Mungu. Huyu anasema hiyo roho ukiendelea nayo utasumbua sana majirani zako ukizeeka. Huyu anasema roho mbaya tu ndo maana hunenepi wewe. Huyu akaja akasema ko dokta ni Mungu mwanetu. Anasema si tunajua Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo lolote, period. Huyu anasema wanaharakati hawanaga umbea, we mwenzangu vipi? By the way anaitwa Bavicha Queen 2019. Wanaharakati hawa wa mambo ya siasa, nadhani ni vyama pinzani au sio? Huyu anasema mashallah mashallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjali ajifungue salama. Huyu anasema amin, kwa sababu kwamba amina, Mwenyezi Mungu amtangulie, tunamwombea. Huyu anasema ni mwaka sasa tangu mseme akona mimba. Huyu anasema haikuhusu mwanetu. Huyu anasema Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Huyu akaja akasema Mungu amjalie apate mwanae. Huyu akaja akasema Mungu katika watu waliokuwa wanamwombea Wema aje kuitwa mama, na mie nilikuwepo. Asante kwa kujibu maombi yangu au yetu. Huyu anasema acha tu, hakika lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Huyu anasema mai bwana, ya jana ni ya shuu. Huyu akaja akasema shu peke yake ndo ana mimba Tanzania. Hebu acha ujinga bwana. Kwa sababu kwamba alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allah mfanyie wepesi inshallah. Huyu anasema naomba iwe kweli, kwa sababu kwamba God is so good. Huyu anasema mashallah. Huyu anasema alhamdulillah, kwa sababu mashallah, Mwenyezi Mungu ampe hitaji la moyo wake na akaguse matumbo ya wanawake wote wenye uhitaji. Huyu anasema mashallah, Mwenyezi Mungu mkubwa, na soon atabeba kibebi chake. Nyie Mungu huyu.
Huyu anasema Mungu ni mwema kwa sababu kwamba 40 ya manunu bwana. Huyu akasema kwamba nimefanyika kwa siri kubwa na bado nataka kuleta taarifa. Huyu akasema kwamba ila mbea sugu mpaka umejua mambo ya watu. Huyu anasema hakuna kama Mungu. Huyu anasema kumbe issue iko deep sana kwa sababu kwamba kazi nzuri Maimartha. Sasa kama mtu kaamua afanye kwa siri, wewe kwa nini umeyaleta hadharani Maimartha? Kwa sababu kwamba mbona ilikuwa ni kimya kimya, hata Mai cha umbea hukujua. Huyu akasema kwamba siku hizi yupo loki sana hadi raha. Kama haya ni majaribio Damai Wema atakukosea sana kwamba kama haya ni majaribio Damai Wema atatukosea sana mashabiki zake. Kwa sababu kwamba haya yote tumeyataka wenyewe ndugu zangu Tanzania. Ona sasa tunafichwa mimba yetu hadi tupate story kwa wambea ka. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza bomu la Diva lilipuke, tutarudi baadaye. Ila Damai kuwa na utu hata kidogo, uache kutoa siri za mimba ya Wema Sepetu, maana mwenyewe hataki kujitambulisha kwa watu kama ana mimba. Ameteseka miaka mingi sana kuitwa mgumba wa taifa. Please, hata kwa punje moja tu mlinde Wema Sepetu. Huyu anasema hatujaja hapa kucheza, kwa sababu kwamba hebu Wema kamshtaki Maimartha aheshimu privacy za watu. Huyu anasema hamna kitu yoyote. Huyu akasema pia kwamba kama ilikuwa siri mbona Mai wewe umejua? Kwa sababu kwamba kama ilikuwa private why wewe unaiposti? Unakosea sana we mama. Tunajua akatumia surrogate, hajabeba yeye, alishaambiwa ile surgery yake, hata chakula tu anakula kwa kiasi fulani kisizidi. Sembuse kubeba mtoto it's 2026 and surrogacy anasema isn't a sin. Okay. Huyu anasema watu wakifanya siri, nyie sasa wambea, mengine sio lazima muyaseme, tuta jidhihirishia tu wakati ukifika.